Jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi bado. Doze, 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 doze. Niwaambie kitu sasa. Hii nyimbo niliimba maisha yangu ya ukweli. Unajua nilikuwa najaribu kuimba, najaribu kuimba, lakini kila nikiimba vijimbo vinakuwa vibaya stop. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Na kuna dada mmoja nampendaga sana, na leo nimemuona yumo humu ndani, yule pale, yule pale, yule anakimbia, yule kule. Kamera mfuate yule pale, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo huyo. Kamera, mbona simuoni? Kamera ziko wapi? Nikupandisha. Njoo. Kamera nipandishe, njoo, Onesmo, pandishie huyo. Huyu dada anaitwa Sara. Huyo ndo sababu ya mimi kuimba hii nyimbo Kamwambie. Nimekaa hapa naimba nikamwona, akasema si ndo yule jamani. Enzi zangu hizo toka Tandale huko huyu dada. Huyu dada mimi namheshimu kwa sababu na mimi ni chachu mafanikio yangu. Aliniumiza moyo. Akafanya nikaandika hii nyimbo nitomwambie. Sijamuona sio miaka mingapi, at least muone hata ni mhug. Jina lake anaitwa Sara na ndio yeye alosababisha mimi nikaimba nyimbo hii. Na kama bahati leo hapa naimba, mbona simuoni anakuja? Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie atayaongeza mimi, ila kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti Sara. Yo. Yo Sara. Hawezi anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto na nini. Huyu ndio Sara. Miaka 15 nyuma nilimwimbia hii nyimbo ya Kamwambie. Kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi, unajua tena, unajua nimeshatoka kwetu Tandale huko, unajua nikimwona na Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanichapa matukio, ndio nikaenda kuandika hii nyimbo, na kila nilichokiimba humo ndani nikaandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana, tukazungumza, tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unajua, tafadhali imba na mimi. Basi nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie atayaongeza mimi, lakini kamwambie oh, jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado. So ningeamuru nyota namba na mwezi aviwe mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi, kwenda ngefanya nielewe.
Si alinifunza mapenzi, nilikuwa siyajui, kamwambie akanitekeza kishenzi, burudani na fedha mimi hizi msisikii. Asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichu. Oh, mwambie asisikie mapenzi, moyo wangu naumia, yeah. Ila kamwambie jinsi navyompenda mimi, lakini sauti bado, naomba muiongeze emi, kamwambie jinsi navyompenda mimi, lakini sauti bado, naomba muiongeze. Asi nilipoanza mziki bali na dhiki, nimekutana na matatizo sana, sikuwa rafiki, sithaminiki, bado kidogo nituni Nununa nivumilie dharau na masimango ni wangu moyo, nivumilie utumwa na manyanyaso ile nangaika usiku kucha na mulia patupuni moyoni najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu mwi. Ase vipi mizigo meshaweka tayari, sijachelewa nkaja gita sikusikii. Basi jikaze usilie mupenzi, sema mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa usiku mzima mavuno hakuna, wanakosara pale mkikosa chakuta. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini? Mimi nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka suma, kama mtoto akinililia wadanganye na vibagia. Kama mtoto akinililia we, na usichoke kuvumilia. Pasha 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 pasha. Asa cheza rege, cheza rege, cheza rege na rais wa Wasafi. Cheza rege, cheza rege, ni wanangu wa Bongo poa. Nasema cheza rege, cheza rege, cheza rege na rais wa Wasafi. Nasema cheza rege, wauni cheza rege, cheza rege, cheza rege na rais wa Wasafi. Wanangu cheza rege, cheza rege, ndio wanangu wa dhahabu. Ni wewe pekee unajua wangapi bina ndugu rafiki, nani ana roho safi nani? Are you having good time? Mna enjoy? Mnafurahi au mmechoka niwaache?
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.